Sisi tunaaminije kama yeye ni mmiliki wa hii nyumba?
Wewe mshamba, aondoke mtu mwanangu. Wewe fanya chochote aondoke mtu, fanya chochote aondoke mtu. Bi mkubwa wangu aende wapi? Bi mkubwa wangu aende wapi kwa hali hii? Na mvua hii bi mkubwa wangu aende wapi? Unataka bi mkubwa wangu apate shida? Wewe kaa mbali.
Sasa mtake msitake, kwa kuwa eneo hili limeshakuwa ni mali yangu sasa hivi, na nawaamuru muondoke kuanzia sasa hivi ninavyoondoka. La sivyo, kama muhitaji, tutafuata uongozi wa sheria.
Baba, naomba utupe angalau siku moja.
Mimi nadhani sina muda wa kuongea sana, ila naombeni tu muondoke, mniachie eneo langu, si ndivyo?
Yeah, ndio.
Kiukweli sikufikiria kama siku moja nitakuja kuishi maisha haya. Sikufikiria kabisa. Lakini leo hii najuta. Yaani nimechezea ndoa yangu kwa mikono yangu miwili. Laiti kama ningeheshimu ndoa zangu, basi leo yasingenikuta haya mimi. Yasingenikuta jamani. Naumia sana. Pia nilishindwa kusimama kama dada katika familia. Nikashindwa kuwaongoza wadogo zangu. Sikuonyesha misingi mizuri katika familia yangu, bali ni kuwapotosha ndugu zangu, kutokumheshimu mama na baba pia. Najuta mwenzenu, najuta mimi. Najuta mimi. Nilijiita Feti Mcharuko aka Mandonga Mtukazi. Na nikawa simwogopi yoyote yule atakayekuwa mbele yangu. Yaani ukinipiga kama nimekupiga, na nikikupiga kama nimekupiga. Ngumi ndoige, ngumi mchomoko leo hakuna, nalala Nje mimi jamani, najuta. Nisamehe mamangu, mama nisamehe. Usirudi tena.
Asisikia la mkuu huvunjika guu. Majirani, ndugu walijaribu kutuonya, kutufundisha, kutuonyesha njia za kupita, lakini tulikiuka. Niliendelea kucheza dubwi, niliendelea kupenda wanaume, niliwabadilisha kama nguo, japo nilipata ujauzito, lakini niliendelea. Sikuweza kumsikiliza hata baba na mama pia. Mama, naomba unisamehe, naomba unisamehe sana.
Baba wakati wote alikuwa akisema tufuate aliyoyasema, tusikilize ushauri. Pia aliniambia ningelivaa gauni pengine ningeolewa nami ningekuwa kwangu, lakini nitamani tu kuwa na starehe za dunia na kuwa na wapenzi wa jinsia yangu, lakini tumemdharau baba. Angalia tulipoishia. Mama, tusamehe. Tungemheshimu baba hata kama alikuwa sio baba yetu, tungefika mbali. Alitusihi kuswali, kumjua Mungu, lakini tumepotea. Familia yetu mama, leo tupo wapi? Mama, mama, dada, dada zangu, wadogo zangu, jamani, mnisamehe kwa sababu nilishindwa hata kutoa ushauri. Nilijiona mimi ndo mimi. Mama, tusamehe mama.
Naomba nimnisamehe ndugu zangu, sikujua nilitendalo. Hasa dadangu nilikuwa sikuheshimu. Sasa dunia imenifunza. Niliwathamini sana wanaume, nilijua wanaume ndo kila kitu. Hatimaye sasa hivi nimekuwa hapa, najuta mimi kwa sababu nilikuwa mwanzo sikuwa na tabia nzuri mimi. Nilitoa mimba. Dadangu ulikuwa unanisema, lakini sikuyaona haya. Leo ndo najuta mimi. Sasa hivi sioni hata wanaume kunisaidia, watu wamenikataa.
Oh! Mama, nilikuwa jifanya mbuzi msela, unajua. Nilikuwa jifanya muuni. Nilikuwa jifanya ndo kila kitu yani. Yaani kwamba yote nikimfanyia hivi lazima aogope. Kwa pale kila anapoogopa mimi najisikia fahari. Najiona mimi ndo mimi. Lakini ona masala yake. Sifa zimeniponza. Mama, nimejifunza vitu vingi sana kwenye dunia. Nimejifunza kitu cha kwanza, usindikeze mkumbo. Cha pili, ishi sehemu kutokana na watu wanaoishi nao wanatakaje. Cha tatu, kujielewa na kujitambua. Ila bi mkubwa mwanao nilikuwa naishi sijitambui. Kwenye familia yetu mimi ndo mtoto wa kiume peke yangu yani.
Ila dakika mwisho mwenyewe ndo nimeenda lesi bi mkubwa. Bado nizingatie mwenyewe mtoto wa kiume ni stand by. Ila mimi kwa attention. Unajua? Ila leo mimi ndo najuta. Na yoyote yani, na yoyote. Naomba wewe mfano. Naomba wewe mfano kupitia sisi. Kutokana na nini? Mimi ni kwa muuni. Ila niko muuni ambaye sina channel yoyote yani. Nami na mkomavu. Apendeki. Zuena. Oa Dafeti, Da Fatuma, dada mtu, sister mkubwa. Oh, mbozo wenu sili tena. Na kuanzia sasa yani kuanzia leo hii sisteri, madada zangu wote pamoja na bi mkubwa, ni uni na upigilia docho. Uni naweka kwenye kisnambi. Sifanye tena uni. Nishaona madhara ya uni. Hauna faida yani. Samehe mama.
Wanangu, nimewasamehe mimi, nimewasamehe, lakini haya yote mimi ni makosa yangu, makosa yangu mimi sikuwalea malezi bora ambayo watoto wanatakiwa kulelewa na wazazi wao. Mama, nilikuwa mtu wa kuruka tu viwanja, pombe na mimi, mikopo na mimi. Nilikopa pesa hata mume wangu sikumshirikisha. Mume wangu alikuwa radhi kunisaidia kulipa ule mkopo, lakini kutokana na mdomo wangu mchafu mimi sikumheshimu mume wangu. Mume wangu alinipenda sana, yote nilikuwa nafanya, lakini yeye aliyavumilia. Alinipenda mimi na nyinyi hapo watoto wangu. Amenikuta mimi na watoto watano, yeye mimi nimemzalia mmoja tu, mmoja tu, lakini alikubali kubeba lawama zenu nyote nyinyi, lakini na nyinyi hamkumheshimu, na mimi mama kadhalika. Jamani, wanawake wenzangu, jifunzeni kutoka kwangu mimi. Leo niko barasa ya watu na watoto wangu. Leo mimi wakulala nje mimi na watoto. Ee Mungu nisamehe, nisamehe mimi, nisamehe na watoto wangu, nisamehe baba. Sikuitii ndoa yangu, mwanamke mpumbavu mimi niliharibu ndoa yangu kwa mikono yangu jamani. Mwanangu, naombeni tulale sasa, kila mtu alale jamani, tumuombe Mungu tuamke salama asubuhi. Mamangu.